Message yangu mimi jioni ya leo nataka kuombea baraka. Hivyo. Na ndicho kilichonikimbiza nisingefika hapa. Kwa sababu Mungu anaweza kanichapa. Na mimi sipendi kuchapa. Yako, mjomba wako, shangazi yako alikufa ugonjwa gani haukuhusu katika jina la Yesu. Haijalishi nyumbani kwenu mnakufaga magonjwa gani, hayakuhusu. Nasema hayakuhusu. Nasema hayakuhusu. Wewe ni mtoto wa mfalme, mtoto aliye juu. Tembea kama mtoto wa mfalme, tembea kimungu Mungu, tembea kama mtoto wa mfalme. Nikwambie kitu, wewe kuna mtu anakusindikizaga. Wewe kuna mtu anakusindikizaga. Baba yako akusindikizwa na mtu huyu, mama yako akusindikizwa na mtu huyu, mjomba wako akusindikizwa na mtu huyu, shangazi yako akusindikizwa na mtu huyu, binamu yako akusindikizwa na mtu huyu. Yesu anakusindikiza. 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 Yabakata bombo night. Nikwambie, mtu wa kwanza kukusindikiza Yesu, mwingine atafuata. Alimsindikiza Abraham kila mahali alienda. Haleluya. Haleluya. Huyo anakuhakikishia usalama wa maisha. Bila kujali duniani kuna hatari ngapi, ukiwa na Yesu tosha kabisa. Bila kujali duniani kuna ajali za namna gani, Yesu atakukingia na zote. Ndio maana sisi tuliokoka tunatembea kwa kujiamini. Roho Mtakatifu toka majuzi ile ananisukuma niwaombee kwenye kazi zenu, kwenye biashara zenu, kwenye shughuli zenu za mikono. Na hata wewe ambaye huna kazi, Roho Mtakatifu atakupa kazi kufanya. Wangapi wanamwamini Roho Mtakatifu? Haleluya. Atakutendea. Atakuonyesha kitu cha kufanya. Atakufanyia njia mahali ambapo hapana njia. Haleluya. Ndio. Kuna waume wengine wanaozuia wake zao kufanya kazi. Lakini mshauri wa ajabu atasema na mume wako. Iko kazi ambayo itamridhisha mume wako, atakwambia fanya hiyo. Na kupitia hapo Bwana atakuinua. Na kama akikuzuia kazi za kufanya, basi Mungu ataongea naye ili akuwa awe anakupa hela nzuri, maana amekuzuia kazi kufanya. Sasa kama amekuzuia kazi za kufanya, si akupage tu hela na wewe unalizika na zile hela, na Mungu atamfungulia milango apate hela. Uko hapo? Si amfungulie milango huyo mume wako. Mwingine anasema hapana, nataka mimi mwenyewe. Huko hapa hapa. Kwa sababu hampo sawa na mume wako. Nasema nataka zipite kwangu. Kama mnaelewana mume wako, zipite popote. Zikipita kwa mwanamke, kwa mwanaume sawa tu. Kwani mnataka nini? Si pesa? Zipitie kwa mwanamke, zipitie kwa mwanaume, ni pesa. Sema watabosheke liabombo. Hapo vipi? Mimi nipo kwa ajili yenu. Na Mungu ameniweka ili niseme neno kwa ajili yako. Ndio maana Elisha alikuwepo na alikuwa anasema neno. Na kisha sema neno linakuwa. Mtu mmoja akabisha sana. Akasema hata kama Mungu angefungua madirisha mbinguni hakuwezi kutokea baraka. Elisha akasema utaviona, lakini kuna watu wanabishana. Ukibishana utaona utakuwa. Kumbukumbu la Torati, nataka kufanya maombi kupitia kitabu hiki. Kumbukumbu la Torati sura ile 28. Harama sheke juu ya maisha yako. Ora basheke ndalati na kwa watoto wako. Kama wewe umefika, basi Mungu ana makusudi na wewe.
Chana na yule ambaye hakufika. Mwingine hajafika kwa bahati mbaya, lakini mwingine ndio hivyo. Lakini Mungu ana makusudi na wewe. Kumbukumbu la Torati 28, ujumbe unasema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako. Kichwa cha ujumbe, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako. Unaelewa Kiswahili hivyo? Kiswahili unakielewa? Bwana ataiamuru baraka ije juu yako. Maana yake nini? Sema kwa sauti. Sema kwa sauti. Kata bosamba. Yaani itake sitake. Mara bombo. Itake sitake. Hayo ndio maombi. Kuna zingine unatafuta sana, lakini Mungu anasema ataziamuru. Huraba kata bombo. Kumbe kuna baraka zingine zilikuwa hazitaki kabisa kuja kwetu mpaka amrishe. Zilikuwa zinapendelea kwenda kwa watu fulani. Naomba unisikize kwa makini. Bahati mbaya tu nimechelewa kufika hapa. Kuna kitu Mungu anataka kufanya. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako, maana yake watakuogopa. Bwana atakufanya uwe na wingi wa heri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako na mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, atakufunulia hazina yake naye ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Kazi moja, kazi moja, kazi. Nawe utakopesha mataifa wala hutakopa. Najua unakopa, lakini unakuja muda wa kukopesha. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala sio mkia, nawe utakuwa juu tu wala huwi chini, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizavyo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya, msipokengeuka katika maneno niwaamuluyo leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Haleluya, haleluya, haleluya. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Na baraka hizi zote zitakujilia na utakaposikia sauti ya nani? Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala na katika mambo yote yao ya fedha, katika mambo yote ya uchumi wako. Haleluya! Lakini nataka kusema na mtu kiduchu. Lakini kulipokucha kuna karibia kucha, malaika akawa anamwaga Yakobo, nikutakia siku njema, mimi ndio naenda. Yakobo akasema haiwezi kuwa njema usiponiachia baraka. Katabu sambo. Yakobo akakusanya nguvu zake zote alizokuwa amepewa na Mwenyezi Mungu. Tuna nguvu, tunakamataga mpaka malaika. Yaka robo seke velati. Mimi nasikia vitu huku.
Mungu anatupa nguvu mpaka za kushika malaika. Ukimtafuta Mungu kwa bidii anakuwezesha kumkamata malaika. Inategemeana na kiwango chako cha kiroho. Kuza kiwango bila kukuachia baraka. Binadamu aliyezaliwa na mwanamke kakamata miguu ya malaika kaishika. Ni kazi kushika miguu ya malaika, nawaambieni ni kazi. Rama shakari ya bombo aibro koria. Nasikia upako sio kawaida jioni leo. Jamaa likashika mguu wa malaika, likang'ang'ana na mguu wa malaika, likashikilia. Malaika anasema, Yakobo, tumeongea tu vizuri, mambo gani yameanza? Mambo ya kushikana shikana haya, sisi ni watu wazima. Yakobo ni mtu mzima, na mimi mwenzio ni mtu mzima, hebu acha naye. Malaika anafikiri utani, jamaa ataachia, asema subutu, sikuachii mpaka umeniachia baraka. Ora mashaka mambo, sikuachii mpaka uniachie baraka. Na laana baraka kabla hujafa, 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 kabla hujafa. Ng'ang'ania baraka. Sema haleluya Baba. Sema haleluya. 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 Jesus. Kama ufaidi hapo, mimi wa kwanza kufaidi. Hapa penyewe. Hapa hapa tu nafaidi mimi hapa. Sikudanganyi. Roho Mtakatifu shahidi wa hiki ninachosema. Kama Yakobo mtumishi, Yakobo mtumishi anang'ang'ania baraka, mimi baraka hakuna ambaye hazitaki. Wanang'ang'ania wachungaji, wanang'ang'ania maaskofu, wanang'ang'ania manabii. Kwa hiyo unapofundisha somo hili utege masikio. Kashikilia. Malaika sema niache mwenzio, naenda asema sikuachi. Wewe kwa nini unakataa kuniachia baraka? Bwana, karibu kuna kucha, asema kuache. Watatuona watu hapa mwenzio, haitakiwi wanione. Wewe umebahatika, ni wewe. Sisi malaika hatuonekanagi ovyo kwa watu, wataniona mwenzio, anambembeleza mwachie. Malaika anabembeleza, sema tu hawanaga machozi hawa, anabembeleza mpaka malaika anatia huruma. Wataniona alafu wataanza kusema sema. Anasema sikuachi, potelea pote watu cheke, lakini mimi haya maisha nilionayo sio kata mosheke ria baba gota ora basamwe latri saria Bible ikabasheke rebambo ebrusheka reposeke rebo yakatabambo brushe ora basheke rikambamba shakabambo riposeke rebo yura fire wataba rikababa yakata mama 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 indabasheke warabasheke rikoroboshandabo. Chapia Yesu Kristo, chapia warabashanda baba warabashe aibrosemeka riposombo ya rawa wata ikambasheke orababashanda baka. Hallelujah, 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 hallelujah. Anasema sikuachi, nataka baraka. Thank you. Nataka baraka. Malaika anasema samahani, naomba niruhusu mwenzio. Anasema siwezi, watatucheka. Sema bora watucheke, lakini mimi niachie. Watacheka siku moja, lakini nitakuwa nimepata baraka. Anasema potelea pote, acha watucheke, kuliko maisha haya, kuliko shida hizi, kuliko tabu hizi, kuliko ufukara huu, kuliko umaskini huu, kuliko maonezi haya. Acha watucheke, maana wametucheka kila siku, wametuzomea kila siku, Yesu tunamfahamu. Yesu ni baba yetu. Yesu ndio kila kitu kwetu. Tunasubiri baraka. Tumemwamini huyu. Tunangojea baraka. Tunasubiri baraka. Hakuna msaada mwingine zaidi yake. Bwana tumeshamkubali. Bwana tumemwamini. Bwana tumemkubali. Tunataka baraka. Haleluya. Haleluya. Tunataka tujie baraka.
Amina.
Yule malaika akasema, jogoo karibu zinaanza kuwika. Nimekuelewa. Nimekuelewa. Utabarikiwa sana. Akamtamkia mwana baraka. Baraka nyingi akatamka. Akamtamkia baraka. Akamtamkia baraka. Akamwambia na jina lako tumekuongeza lingine. Utaitwa Israeli. Lakini alimtamkia baraka nyingi. Baraka nyingi. Baraka nyingi. Akamwagia. Hakuna mtu aliyeweza kushindana na Yakobo katika maisha yake yote. Huwezi kushindana na mtu alishabarikiwa. Ni ngumu sana. Ukishindana na mtu Mungu amembariki, unashindana na Mungu. Unashindana na mbingu. Nataka asiweko mtu wa kushindana na wewe.
Amina.
Katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Biblia takatifu inasema Mungu ataziamuru baraka. Ataziamuru baraka zikufuate. Zikufuate. Hata kama zikutaka. Hata kama kwenye ukoo wenu mmelaaniwa, Mungu ataziamuru baraka zikufuate. Na akiziamuru zitakuja. Na akiziamuru hazitapotea njia. Anasema atahakikisha zimekupata. Zitakujilia na zitakupata. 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 Ora masheke. Ora mashakari. Oh, Yesu aziamuru sasa. Haleluya. Haleluya. Usiwe na shaka kwamba mimi ni mtu wa chini sana. Ana uwezo mkubwa huyu kuwatoa wa chini na kuwapeleka juu. Anazo nguvu huyu. Anawatoaga watu chini, anawapelekaga juu. Hakuna mganga wa kienyeji anayeweza kufanya hivyo, kumtoa mtu fukara wa chini akampeleka juu. Lakini Bwana Yesu anaweza. Nimejionea kwa macho yangu anaweza. Akamkumbusha na Daudi siku moja. Akasema, Daudi, mimi ndio nilikutoa kwenye zizi la kondoo. Sio baba yako Yese, wala sio Israeli. Ulisahaulika, nilikutoa kwenye zizi la kondoo. Ora mashambo. Anamwambia Daudi, mimi ndio nilikutoa kwenye zizi la kondoo.
Amina.
Kule alikuweka baba yako wanachunga, nikakuhamisha, nikakuketisha mezani pa wakubwa. Mimi Mungu nilikutoa kwenye zizi la kondoo. Atakutoa hapo ulipo, akusogeze mbele. Atakutoa hapo ulipo, akusogeze mbele. Atakutoa hapo ulipo, akusogeze mbele. Wangapi wanamwamini Yesu? Jesus, Jesus, Jesus. Kete masango. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Yesu anaweza. Bila kujali familia yenu ya kimaskini. Yeye ni mtu wa maajabu. Na anapendaga kushangaza watu. Ndio sifa zake. Yesu ni mwenye kushangaza.
Anasikia raha akikushangaza, anapata amani akishangaza. Huyu Rabasheke hajawahi kuishiwa kushangaza. Anapenda tushangaze, anapenda kushangaze, anapenda tushangaze, yeye ni wa kushangaza. Rabasheke, toka Agano la Kale mpaka Agano Jipya, Bwana anashangaza. Mtu wa kushangaza. Anakushangaza kupitia sisi wenyewe. Sisi wenyewe. Akamshangaza yule mjane aliyefiwa kupitia Elisha. Mjane analia sana, hali mbaya ya uchumi, chakula cha shida, baba wa watoto alishakufa siku nyingi. Mama anajaribu kuungaunga alee watoto. Mwisho wa siku mtu anayemdai akasema, huna cha kunilipa, nipe watoto wako. Tukumbuke kwamba zamani kulikuwa kwa biashara ya watumwa. Binadamu walikuwa wanauzwa. Hiyo biashara ilikuweko, utakuja kufundisha siku moja. Zile biashara za watumwa kuanzia zamani, hata Israeli ziliwahi kufanyika. Israeli kwenyewe kulikuwa kwa biashara ya watumwa, kuuza watu. Lakini pakiweko mtumishi mwenye upako anayetumiwa na Mungu, hakuna kinachoharibika. Oh, Ramasheke, hakuna kinachoharibika. Huyu mama akaenda kwa Elisha nabii. Biblia inasema kwamba akamlilia Elisha, akamlilia Elisha. Akasema, mtumishi, mimi ni mjane na unajua mume wangu amekufa, lakini alikuwa mcha Mungu, lakini amekufa na deni. Kuna wacha Mungu wana madeni, wapo hata hapa. Nini kifanyike? Ndio tujifunze. Mwisho utafika, hutakopa, utakopesha. Kwa madeni hayajaanza na wewe, yalianza na wale, lakini utafika wakati utakopesha. Akamlilia Elisha. Elisha akasema, niambie, unataka nikufanyie nini? Roho mashaka, mtumishi ni faraja tena baraka. Anasema niambie, niambie mama, niambie, unataka nikufanyie nini? Una kitu gani nyumbani? Sema sina kitu, lakini na mafuta kidogo. Akaamuru baraka ramasheke. Akasema na mafuta kidogo. Elisha akaamuru baraka. Ora mama mama mama, akaamuru baraka, akaziamuru baraka, akaziamuru ziende kwa huyu mama, akaziamuru zimfuate huyu mama, akaziamuru zimfuate nyumbani, akaziamuru zimfuate kwake, akaziamuru zimfuate. Oh, ramasheke. Mungu aliposema ataziamuru lazima aweko mnenaji. Sio aliposema tu nitaziamuru imetoka, lazima aweko kwa kusemea.
Amina.
Anaziamuru kwa niaba ya Mungu. Akasema sasa watoto wako hawauzwi. Nenda haraka sana, kazime vyombo kwa majirani, alafu jifungie ndani, jifungie ndani, jifungie ndani, wewe na familia yako. Mwenye haki wako Mungu anaweza kukuza uchumi wako. Mungu anaweza kukuza biashara yako. Mungu anaweza kukuza mtaji wako. Sasa usione mimi kama kwamba nakuchelewesha maombi. Mimi nilishaambiwa nikuombee. Kwa hiyo kama hapa maombi muda utoshi, siwezi kulipua mimi mpaka Ijumaa, kwa sababu nina kifua kimejaa maombi ya kukuombea.
Amina.
Na nitaomba hapa, watu wataanza kufurika mpaka usiku. Ninaona kabisa watu wanapokea ndivyo inavyoendelea.
Kwangu muda. Unajua muda gani ninaumia? Hii nchi ni nchi ya baraka, ni nchi ya mafanikio. Hii ambayo tupo mimi na wewe ni nchi ya mafanikio. Yanaenda wapi? Katabosheke ya baba. Ikorobo somewhere in the light. Yanaenda wapi? Nani anataka kufaidi mafanikio yanayozunguka nchi hii? Tunduma ni nchi, Songwe ni nchi, Mbeya ni nchi, Tanzania ni nchi. Kuna mtu ananielewa zaidi? Hapo unapoishi ni nchi yenye mafanikio, ni nchi yenye baraka. Lakini kuna watu wanafaidi na zingine wanataka kudhulumu baraka zako. Lazima Yesu asimame atetee. Ifike mahali shetani anapogusa mafanikio yako, mchawi anapogusa baraka yako, aumie, ajilaumu, ajute, apate hasara, asirudie kugusa uchumi wako. Akasema kazini vyombo vitupu havina kitu, vitupu, vyombo vitupu kwa majirani zako, kazi vyombo vitupu. Wewe una baraka, una baraka. Na ukijijua katika ulimwengu wa roho, panua wigo wa kuweka vitu vyako, wa kuweka vitu vyako, panua wigo. Yule mwenye imani anaandaa pa kuweka vitu kwa sababu anajua vinakuja. Akasema kazini vyombo vitupu, kwa sababu hizi baraka hutaweka chini. Kazini vyombo. Akaenda kuazima vyombo kwa majirani, akaandaa vyombo. Yako maandalizi hayo katika ulimwengu wa roho. Mtu anakuwa na imani, unapanga mipango na hiyo itakuwa katika jina la Yesu. Na hicho ndicho Mungu anataka kutendee. Yale mambo mazuri unataka yawe, yakawe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asiwako mchawi wa kuloga wala wa kupinga. Na tunakataa kwa jina la Yesu. Hakuna mkono wa mtu wa kupita hapo, hakuna mkono wa mtu wa kukuharibu hapo. Elisha kaziamuru baraka, yule mama anafika kule, chupa ile imeshaombewa, kasema anza kumimina kwenye vyombo. Kachukua ile mafuta akaanza kumimina. Haleluya, akaanza kumimina. Ziko baraka unapokea hapa. Funga mkanda, fanya vitu kwa kujiamini, utafanikiwa na utajishangaa. Haleluya. Na wengine ni wanawake hapa, waume zenu wanabarikiwa kupitia nyinyi. Na achunge sana asimchezee, kwa sababu unachota ni baraka, unaenda naye nyumbani. Vyombo vikajaa mafuta, akakimbia kwa mtumishi wa Mungu. Anasema, mtumishi wa Mungu, vyombo vimejaa mpaka nashangaa. Mungu wetu ni wa kushangaza, ni mtetezi wa wanyonge. Kamtoa mtu chini kabisa, fukara, akawa tajiri kwenye mji ule. Kauza mafuta akalipa madeni mengine, akaendelea kuuza. Wakiuliza mafuta wanasema yako kwa mjane. Mafuta ya kula wanasema yako kwa mjane. Mungu akakuza jina la mjane. Mungu akalitukuza jina la mjane. Ndio ile anasema nitakutukuza kati ya mataifa. Akamtukuza yule mjane, na wale ambao hawakumfahamu wakamfahamu kwamba kuna mjane. Lakini hapo mwanzo.
Hakumwacha. Mungu akusema mbona hana mwanaume? Mungu aangalia hayo. Mungu anakuangalia wewe. Mungu akusema huyu mjane hana mwanaume asipate baraka. Hakuna mambo ya namna hiyo. Jitambue, wewe ni mtu kamili. Huna mke, huna mume, wewe ni mtu kamili. Achana na mawazo yale tunaongeaga, watumishi wananongesha eti kama huna mke ni una mguu mmoja. Haya, kama huna mume ni mguu mmoja. Ni mambo tu ya kupambiza. Wewe ni mtu kamili. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, mwanaume na mwanamke walikamilika. Tata wasambo, chapia. Chapia. Pura mashe, chapia. Yesu ya. Tembea, tembea kwa kujiamini. Tembea kwa kujiamini. Wewe ni mtu kamili. Ni mtu kamili. Kuwa mke sio kipande. Wewe ni mtu kamili uliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mfano wa Mungu sio mpaka uwe na mume. Wewe mwenyewe ni mfano wa Mungu. Mtu mmoja sema amen. Mtu mmoja sema amen. Mtu mmoja sema amen. Yaani kama kuna mtu anabagua wanawake, anamkosoa Mungu. Mungu kwa mfano wake akamuumba mwanaume kwa mfano wake. Maana mwanaume ameumbwa kwa mfano na mwanamke ameumbwa kwa mfano wake. Ila mnapata message nyingi. Kumbe mama unajidai, wewe ni mfano wa Jehova. Wewe ni mfano wa Mungu aliye hai. Hana upendeleo. Amen. MunguAtaziamuru